Tabora, karibu Toronto.
Sasa na tukija tukaangalia matumizi ya mtoto wa kike, lazima atumie pedi ndani ya masaa 3 awe ameshafanyeje, ameshaibadilisha, iwe imejaa au haijajaa, kwa ajili ya afya yake lazima amefanyeje, ameibadilisha. Je, na kwa siku kuna masaa mangapi? Kwa siku kuna masaa 24. Ukichukua masaa 24 ukagawa kwa tatu, utajikuta anatumia labda pedi kadhaa. Na kwenye ile package ya pedi za kufua kwa kawaida ziko 8 hadi 10.
Sodo hizi za kufua hazina gharama na zinakaa kwa muda mrefu. Ukiangalia wengi sana ambapo hawajapata elimu, let's say vijijini, wanatumia mtu kule elimu bado haijafika, yani habari ya kununua mwezi kwa mwezi package anakosa. Kwa hiyo anaamua atumie vitenge, matambara. Kwa hiyo tutapomrahisishia kumtengenezea hizi sodo za kufua, ana uwezo wa kukaa nazo kwa muda mrefu. Na hizi sodo za kufua zinatengenezwa kwenye package zinakuwa nne. Kwa hiyo ana uwezo wa kuhimili, kama ataingia siku 3 atachukua tatu, atatumia, akishamaliza ataloweka katika maji safi, atafua.
Kwa hizi pedi wadada wengi wanazitumia na kila itwapo leo, kila sekunde wadada wanaingia. Kwa hiyo ni kitu endelevu. Kwa hiyo hizi pedi hizi zina fursa sana, kwa sababu cha kwanza zinakaa muda mrefu, tofauti na pedi hizi za special ambazo unatumia zeni unatupa. Hizi zinakaa kwa muda mrefu kama utazitumia kwa jinsi ulivyoelekezwa, maana hizi pedi hazitakiwi cha kwanza kwenye kufua utumie nguvu kupikicha kama nguo zingine.
Huenda kuanza kwa mradi huu wa utengenezaji wa taulo za kike za kufua maarufu kama sodo utakuwa suluhisho na faraja kwa wasichana na wanawake wengi ambao kwa namna moja ama nyingine hawana uwezo mzuri wa kiuchumi wa kuweza kumudu kununua taulo spesheli za kike zinazopatikana katika maduka mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Sisi kama taasisi ya Women Dream Fulfillment Foundation tumeshafanya hii programu ya hedhi salama ikiwemo kutengeneza taulo za kike, yani hizi pedi za kufua ndani ya taasisi za serikali na zisizo za kiserikali. Na moja ya taasisi zisizo za kiserikali ni pamoja na Compassion International Tanzania. Tumefanya nao kazi sana katika vituo mbalimbali vya huduma ya mtoto, na moja ya kituo ambacho tumebahatika kufanya nacho kazi ni kituo cha Tabora Isevya. Na mpaka hapa ninapoongea kwa sasa hivi niko kituo cha Tabora Isevya. Sisi kama taasisi na wenzangu tuliona katika pedi za kufua kunayo fursa. Ukiangalia katika jamii yetu ya Kiafrika, hasa katika nchi yetu ya Tanzania, kuna uhitaji sana wa pedi, nikimaanisha kwamba mtoto wa kike kila mwezi ana uhitaji wa kutumia pedi. Na tukija tukaangalia zile pedi za special zina gharama yake, na sio kwamba wale watoto wa kike wanaoenda kuzitumia hizo pedi kila mtu ana afford kutoa shilingi 2,000. Sisi kama sisi tuliona kuna fursa hii, ni fursa ya kumsaidia mtoto wa kike kujua namna ya kutumia pedi za kufua, lakini si kutumia tu, hata kuzitengeneza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumbuka, yule mtoto wa kike maybe anasoma au hata kama asomi, ana ajira ya kuweza kutoa ile shilingi 2,000 kununua nini? Kununua pedi ya kutupa.
Kwa mara ya kwanza katika kanda hii ya magharibi kwa upande wa vituo vya maendeleo ya mtoto na kijana, Compassion International Tanzania inayojumuisha mikoa ya Tabora, Kigoma, Shinyanga na Simiyu. Kituo hiki cha Anglican Isevya TZ 0342 kinapewa jukumu la kufundisha na kuzalisha taulo za kike za kufua, mradi ambao unatajwa kuwa mkombozi kwa vijana, wasichana na wanawake katika kanda hii ya Magharibi.
Tumepokea mradi mwingine ambao Baba Askofu, huu mradi utahudumia vituo vyote vya kanda ya Magharibi. Ni mradi mkubwa ambao tunaomba maombi yenu ili tusije tukaliaibisha kanisa. Ni mradi wa utengenezaji wa taulo za kike ambazo ni reusable, ambazo hazitakuwa na zitakuwa zinatumika. Lengo lake hasa ni kusaidia mabinti na vijana ambao wanaishi mazingira magumu, ambao mzazi hawezi kupata fedha ya kila mara ya kumsapoti taulo za kike. Tumeshaweza kupata oda St. Max, Milian, lakini pia tunatamani Baba Askofu, kama inawezekana hata shule yetu ya Mtakatifu Peter kama na yenyewe itaweka oda, tutaweza tukaona tukafanya discount iwe iweze kutoa motivation kwa wanafunzi kwamba inaweza ikawaofa pia taulo za kike pale wanapoingia mahali pale shuleni.
Kwa haya na mengine mengi, tafadhali usikose kufuatilia mfululizo wa makala maalumu juu ya mradi huu wa utengenezaji wa taulo za kike za kufua, ambapo utapata kujua zaidi hatua kwa hatua za utengenezaji, usambazaji kwa maana ya ukubwa wa soko la bidhaa hii kulingana na wahitaji, pamoja na faida na hasara za matumizi ya sodo hizi za kufua. Asante na kwa heri kwa sasa.
Kwa hiyo kwanza nitoe tahadhari kwamba pedi hii haitakiwi kuchangia. Yaani kama ambavyo huchangii chupi yako, haitakiwi pia pedi yako kuchangia. Lakini pia utakapofua pedi zako, jua kabisa nimefua pedi yangu na nimeanika kamba fulani. Hata ikitokea mkagongana wote watoto wa familia moja mkaingia siku moja au tarehe moja au tarehe zinazofuatana fuatana, na wote mkajikuta mmeanika pedi zenu nje kwenye kamba, kila mtu akalili pedi zake ameanika wapi. Yaani kitu kikiwa cha kwako ni cha kwako tu, hata kama zinafanana rangi, lakini kama ni cha kwako na uko makini utakijua tu hichi ni cha nani, hiki ni cha kwangu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kuwa makini kama mnakaa chumba kimoja, watoto wa familia moja, na wote mnatumia hizi pedi za kufua, kila mtu ajue pedi zake anazianika wapi na anazitunza wapi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.